Ambao tunaendelea na ziara ya kupanda miti, na hapa tulikofika katika zahanati ya Buturi tumeona mazingira tulionayo hapa, karibu miti mingi ni ya asili. Sasa leo tumeleta miche isiyo ya asili. Niombe niwaagize wote wataalamu, na bahati nzuri mmepanda miche, kila mmoja amepanda mti, kuanzia mwenyekiti wa kijiji hiki, mtendaji wa kijiji hiki, daktari wa zahanati hii, mwenyekiti wa usimamizi wa zahanati hii, kila mmoja hakikisha natunza mti wake, iweke mbolea, iweke maji ya kutosha na ikue, tuone mazingira yake. Na mimi nimepanda, nitahakikisha kwamba nyinyi mtanisaidia, nisipofika mhakikishe mti wangu usiungue. Tena mti wangu nitakuwa napiga simu, mti wangu unaendeleaje? Yaani ukiungua najua kwamba mjanipa ushirikiano. Lakini mwisho tuone mazingira yanayotuzunguka. Milima mingi tunafanya kazi, wanafanya kazi kubwa sana ya kukata miti, lakini hawapandi miti milimani. Tumekata miti yote, tumeamua kulima maeneo ya milima, yamegeuka kuwa mashamba. Kwa hiyo ni jangwa linazidi kuongezeka. Kwa hiyo miti tunayopanda hii ya kisasa, tuhakikishe kwamba hata maeneo ambayo tumegeuza mashamba kwenye milima, tuanze kupeleka miche. Tupande miti kwenye maeneo ya milima ili tuangalau turudishe hali ya hewa tuliyokuwa nao mwanzo. Tukiendelea hivi tutakuwa na wakati mgumu sana miaka zijazo, na tutakuwa na urithi mzuri ambao tumepewa na Mungu kama milima. Na lazima tutunze mazingira yetu, turudishe mazingira kwa kuhakikisha kwamba tunaanza kupanda miti. Tumeanza leo Pasaka ambayo ni rafiki wa mazingira kwetu, ndio kampeni yetu inaongozwa na Warwa Kidala. Tumewakaribisha nyumbani siku ya Pasaka, na Pasaka hii kazi kubwa imebebwa na upandaji miti katika taasisi zote za umma, kuhakikisha kwamba tunaanza na taasisi za umma halafu na kwenda kushirikisha kila mwananchi. Na zoezi hili itaendelea kila kitongoji, kila penye milima. Tutaanza kila mlimani, kila mwaka milimani tutaangalia miti mingapi imepandwa na maendeleo yake. Tutagawana jukumu la kupanda miti kwenye milima yetu yote.
Kwa jina naitwa Alex Gango, ni mwenyeji wa kata Rabuor, kijiji cha Olio Matendo. Umuhimu wa kupanda miti ni bora zaidi kwa sababu miti kwanza ni kutunza mazingira, na baada ya kutunza mazingira kuleta hali ya hewa ni nzuri, na umuhimu wake kuleta mvua ili watu waendelee kulima na kustawi mashamba yao.
Mimi kwa majina naitwa ndugu Lawrence Omole, mwenyekiti wa kitongoji cha Toto ambako eneo la shule limejengwa. Nimefurahi sana kuona ujio huu wa kutuletea shughuli za maendeleo, upandaji wa miti. Nimefurahi sana.
Kwa majina naitwa Josephat Nyakao Nyamuhanga, ni HP wa shule ya sekondari Olio Secondary School. Kwa siku ya leo ni siku ya Pasaka tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2025. Lakini pia hapa kwa siku ya leo wanapanda mche. Tunafurahia sana sisi kama wanafunzi, make itatusaidia kwanza kupata kivuli, lakini pia inasaidia kupendezesha mazingira.
Nimesimama hapa kumwakilisha mkuu wa shule ambao ni Kidende. Tunawapongeza sana kwa jitihada hizi za serikali katika kupanda miti ambayo inaweza ikasaidia kuongezeka kwa mvua katika kijiji hiki, kwa maana kulikuwa na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo inaweza kapelekea ukosefu wa mvua. Tunashukuru sana.
Mimi kama mtendaji wa kata hii, kata ya Rabuor, ninayo furaha kubwa kwa ajili ya zoezi la upandaji miti. Nimefurahi kweli kwa ajili ya zoezi hili mheshimiwa aliyoleta kwa ajili ya upandaji wa miti katika eneo hili, maana miti ni michache. Watu wengi wamekuwa wanakata mti, hawapandi mti. Lakini kanuni wanatakiwa ukate mti, upande mti. Kwa hiyo nimeshukuru sana.
Leo siku ya Pasaka tumeonelea kwamba nifike katika shule yenu kwa ajili ya kupanda miche kadhaa kama ambavyo tumepanda. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba Pasaka hii tunaanza mahusiano na urafiki wa mazingira katika shule yenu. Mnasemaje? Tunatambua kwamba hapa mama ameleta fedha nyingi, choo kile pale fedha tumeletewa hivi karibuni, tumekamilisha darasa hili hapa.
Tumeletewa fedha na rais wetu mpendwa, tumejenga, lakini bado tunaendelea na miradi mingine ndani ya shule yetu.
Asante sana ndugu Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wa halmashauri. Napenda kusema kwamba tunakukaribisha sana kwa hatua nzuri ambayo umetufanyia sisi kama kituo. Tunashukuru sana kwa sababu umesaidia eneo hili lilikuwa linaonekana kama jangwa, lakini tunakuahidi kwamba hii miti tuliyoipanda leo tutailinda na kuisimamia ili angalau ikue, ili iwe ukumbusho kwa miaka hiyo na ijayo na ijayo na ijayo.
Mimi kwa majina naitwa Peter Odiro Meme, mwenyekiti wa kijiji cha Makongoro. Nimeshukuru sana mheshimiwa kwa kutuletea miche kwa siku ya Pasaka. Tumekuwa na zoezi ya upandaji wa miti. Hii kituo cha afya ilikuwa inaonekana kama jangwa, lakini kwa sasa tumepanda miti. Mimi naahidi jambo moja tu kwamba hizi miti nitazisimamia, make najua nisipozisimamia mifugo wanazochunga hapo wataharibu hizi miti. Kwa hiyo kuanzia leo hii tumepanda miti hapa. Kwa hiyo kuanzia leo na mifugo yote nisione kwenye eneo hili. Mimi nitasimamia zoezi hiyo, atakaye gusa hapa na mifugo yake ataona cha mtemakuni.
Zoezi linaloendelea leo katika kituo hiki cha afya cha Rabuor ni zoezi ambalo tumelianzisha leo rasmi siku ya Pasaka. Dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba Pasaka ya leo ni Pasaka na au Pasaka ambayo ni rafiki wa mazingira. Kituo hiki cha afya ni kipya na kwa mara ya kwanza tumeleta kampeni ya kupanda miti maeneo haya. Nitoe wito kwa wananchi wanaoishi maeneo haya wahakikishe kwamba zoezi la kupitisha au na kuchunga katika eneo hili sasa liwe mwisho. Mifugo ni mizuri, lakini eneo hili tumeshapanda miti, kwa ili tuweze kuyatunza na kuyalinda, tuhakikishe kwamba hawaingizi mifugo katika eneo hili.
Asanteni kufika zahanati ya Butuli. Ni jambo la kufurahia Mungu kwa kutuamsha salama mpaka masaa haya. Nipende kumshukuru diwani wetu, ametufurahisha kwa siku ya leo. Amefanya jambo ambalo sijawahi kulipata toka nimefika 2015 mpaka sasa hivi 2025. Asante kwa kupandaji wa miti.
Kwa majina naitwa Sproza Filmoni Yongo, mwenyekiti wa kijiji cha Rabuor. Nina furaha tele kwa kuona hii zoezi la Pasaka wa upandaji miche katika sehemu ya taasisi kuanzia Olio mpaka hapa Rabuor. Nampongeza diwani wetu aweze kuwa na moyo wa hivyo.
Mimi binafsi nipende kuwashukuru kwanza wote mliohudhuria kwenye tukio hili, lakini kwa hili lililotendeka leo kwangu mimi nawathibitishia kwamba sijawahi kuona diwani ambaye ana moyo kama huu. Basi kwa hayo machache niwaombe sasa sana sana nimuombe mwenyekiti wa kijiji hiki na mkuu wa zahanati yetu hii ili waweze kusimamia vizuri nani miche hii isije ikaharibika.
Niseme maneno machache ya shukrani kwa kiongozi wangu wa halmashauri na diwani wetu wa kata hii ya Rabuor kwa kubuni jambo zuri kweli kweli. Tunaweza tukaona kwamba leo ni sikukuu, lakini kwa upendo wa pekee ameamua kuleta neema ya pekee kwa taasisi zetu ndani ya kata hii. Zoezi hili ni jambo zuri, na mimi binafsi nipende kumwomba iwe endelevu, na hasa katika majira haya ya mvua ni muhimu sana mazingira yetu yakawa na miti ya kutosha. Baada ya hapo mimi ninashukuru sana, nashukuru sana, na kwa msaada huu wa miti tulioupata tutaendelea kuhudumisha na kuendelea kuhakikisha kwamba hii miti inakaa sawa na inatunzwa kwa ajili ya vizazi vinavyokuja.
Na kweli sisi tuliamua kwamba shughuli kubwa ni kupanda miti katika taasisi zetu, na hilo tumelifanya vizuri. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba tumewakabidhi miti nyio wote wenye ile taasisi iliyoko familia ya taasisi hizi hapa Butuli Sekondari, tumewakabidhi miti muweze kuyatunza, kuyamwagilia, kuhakikisha yanakuwa. Tunaye afisa wetu anayehusika na masuala ya mazingira, ni mtaalamu, Yeye ndiye ametuongoza katika aina ya miti ya kupanda kutokana na mazingira yetu, na ameongoza jitihada hizo toka mwanzo mpaka mwisho, namshukuru sana.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.